Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu. Shalom, shalom. Leo ni siku nyingine ambayo ningependa kukushirikisha machache kuhusu habari hizi za namna ya ukuaji wa kiroho.
Asante Yesu kwa kutushindia.
Namna ya ukuaji wa kiroho.
Bwana, umetupigania vita, tunani kama wewe Yesu?
Najua ni watu wengi wamekuwa na maswali kwenye hii dunia kwamba ili mimi nikue kiroho, mambo gani ambayo natakiwa kuyafanya?
Tuna kila sababu ya kuimba nyimbo hizi tukikurudishia shukurani kwa yale umetenda Bwana. Nani zaidi yako Yesu?
Ni vitu gani ambavyo ninatakiwa kuwa navyo?
Wewe ni mwingi wa rehema,
Leo nitakuelezea vitu baadhi ambavyo ni muhimu sana kwa maisha ya kiroho.
wewe umetujali, wewe umetukubali Bwana Yesu.
Vitu ambavyo ni muhimu sana kwa maisha ya kiroho.
Nani zaidi
Kitu cha kwanza, vipo kama vitatu, vitu vitatu muhimu sana kwa maisha ya kiroho.
mwenzio? Sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Kitu cha kwanza, jitahidi sana neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako.
Hey, mwenzio vita siwezi, napiganiwa na Baba.
Ni kitu cha kwanza, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako, kwa sababu neno la Mungu ndiye Mungu mwenyewe.
Mwenyewe mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Ukiwa na neno la Mungu ndani yako, unaye Mungu ndani yako.
Yeye hapa nimefika leo ni wewe Yesu, vita vyangu
Lakini kama ukikosa neno la Mungu, hata tu kuomba ile inaitwa kuomba, hautaweza kuomba maombi yenye nguvu ama maombi yenye kujibiwa kama huna neno la Mungu ndani yako.
Mwenzio vita siwezi, napiganiwa na wewe tu.
Naam, hata kuna wakati mwingine unapokuwa na neno la Mungu
Hapa nimefika mimi nakutambua wewe kama Mwokozi wangu tu.
linakupa
Vita hivi vingekali, walipanga njama ya kuniondoa duniani, wewe ukasimamia
kufahamu mema na mabaya. Kama huna neno la Mungu huwezi kujua jema na baya, jambo lipi jema kwako na lipi baya kwako, huwezi fahamu.
mwenyewe. Baba mwenzio sishindani mwenyewe, nashindaniwa na wewe tu.
Lakini kama una neno la Mungu ndani yako, kutambua mema na mabaya ni kazi rahisi.
Baba yangu,
Kwa sababu gani? Kwa sababu neno la Mungu ni taa, ni nuru, ni mwanga, linakumulikia,
sifa hizi ni zako Bwana, kwa sababu umenipigania mwenyewe.
linakupa kufahamu jambo lipi jema na jambo lipi baya.
Ayaya, no.
Nitakupa kwenye hii Zaburi ya 190, 119, Zaburi ya 119 na mstari wa 105 anasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia zangu.
Hapa tumefika sisi ni kwa neema yako
Nimeapa nami nitazifikiriza
mwenyewe.
kuzishika hukumu za haki yako.
Tungeangamia kwenye ajali, lakini Baba ulitupigania
Neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia zangu. Kitu cha kwanza kwenye maisha ya kiroho,
mwenyewe. Kama si wewe Bwana kunipigania, mimi ningeenda wapi?
wewe unayetamani kukua kiroho, unayetamani kuongezeka kiroho, kitu cha kwanza unachotakiwa kuwa nacho ni neno la Mungu.
Sipiganagi mwenyewe, umefuta fedheha mbele
Kwani neno la Mungu ni taa, kama tulivyosoma kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 105.
wewe ukanishindia. Sipiganagi mwenyewe, amwenzio sishindanagi mimi, rafiki sipiganagi mimi,
Neno la Mungu ni taa, ni mwangaza. Hili ndio linalokuangazia kujua mema na mabaya. Na ndio maana utaona katika Hosea Mungu anasema ya kwamba, anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
rafiki sishindanagi vita vyangu. Mahali nimefika leo
Maarifa yenyewe yanayoongelewa pale ni yale yanayotokana na Mungu, ni elimu inayotoka kwenye neno la Mungu.
mahali nimetoka mie, hakika sipiganagi mwenyewe, piganiwa na Baba.
Kama mtu hana neno la Mungu, kuangamia au kuangamizwa ni kazi nyepesi sana na ni kazi rahisi sana.
Mwenzio sishindanagi mimi, ananishindania.
Kwa neno la Mungu kwa maisha ya kiroho ni muhimu sana, ni muhimu mno kwa kila mmoja. Neno la Mungu likae ndani yake.
Rafiki vita si vyako,
Hilo ni moja. Lakini mbili, kitakachokusaidia wewe kukua kiroho kingine, kitakachokusaidia kukua kiroho kingine
mchungaji vita si zako, mami vita si vyako,
ni maombi.
jameni vita si vyako.
Kristo au muamini yoyote asiyekuwa na maombi,
Anasema pigania, jameni usipigane mwenyewe, anakupigania.
Ukristo wake au uamini wake uko matatani sana. Ukitaka kuona wokovu ni mgumu sana, safari hii ya wokovu ni ngumu sana, acha kuomba, acha kusoma neno, acha kuwa na hivyo vitu, utaona wokovu ni mgumu kuliko nafikiria, kwa sababu shetani atakuonea kwa sababu huna neno.
Mwenzio ushindanagi mimi, ananishindania. Mahali nimetoka mimi na mahali nimefika mimi,
Shetani atakutesa kwa sababu huombi. Hizi ni njia ambazo shetani atazitumia kukutaabisha wewe, kutesa wewe kama huna neno la Mungu.
maadui walikusudia mauti mapema, wachawi walipanga mabaya,
Kama wewe si mtu wa maombi, shetani ni rahisi sana kukukamata fikra zako, kukukamata akili yako, kukutumikisha kwa magonjwa, kukutumikisha kwa mateso ya namna yoyote. Ni rahisi sana kwake kukufanyia hayo yote, ni rahisi mno kwake. Hilo ni la pili. Jambo la pili muhimu, mambo muhimu ambayo yanaweza kusaidia safari yako ya wokovu iwe nyepesi, uione nyepesi na uone kuna raha kwenye wokovu na wala si mateso na wala si masumbufu. Vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuwa navyo: moja, neno la Mungu. Mbili, uwe mtu wa maombi. Kitabu cha Injili ya Luka, Injili ya Luka, Injili ya Luka sura ya 18, Injili ya Luka sura ya 18, Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Anasema hivi: akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Siku zote na wala wasikate tamaa. Hiki ni kitu muhimu katika vitu muhimu ambavyo Yesu aliwahi patia wanafunzi wake na ambavyo tunaweza kujifunza kwavyo vikatuletea matokeo chanya. Ni hiki kitu, hivi ndivyo walivyokuwa wakifundishwa wanafunzi wake. Asema imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Yaani kila aaminie, hapa haongei na wanafunzi peke yake, anaongea na kila anayeamini na kila aaminie kwamba imempasa kumwomba Mungu siku zote na wala asikate tamaa. Kitu cha pili hicho. Kitu cha tatu muhimu sana ni imani. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo. Neno la Mungu, neno la Mungu kwa tafsiri nzuri, neno, maombi, imani, kila kitu huwa kina kazi yake. Neno ni mbegu, nisikize kwa makini. Neno ni mbegu, na kama mjuavyo, mbegu mahali popote ilipopandwa pakikosekana maji, mbegu ile haioti, mbegu ile haitachipua. Kwa neno ni mbegu, maombi ni maji, imani ni mizizi. Mbegu haiotagi mahali au kuchipua bila mizizi, au hakuna mti uliowahi kusimama mahali popote, eneo lolote bila mzizi. Mahali popote palipo na mti unamea, umeota, angalia, kuna kile kinachofanya ule mti unamea, kuna kile kinachofanya ule mti unaonekana ukiwa na majani ya kibichi, kuna kile kinachofanya ule mti unamea, nacho ni ile mizizi.
Unasema umeokoka, masengenyo tu kanisani, amua vyema upate mema.
Kwa hiyo imani ni mzizi.
Unasema
Imani ni mzizi.
vyema upate mema.
Imani ni mzizi. Imani ni mzizi.
Chagua njia moja tu, njia moja,
Imani ni mzizi.
upate mema.
Neno ni mbegu,
Ni matokeo yake.
imani, neno ni mbegu, maombi ni maji, imani ni mzizi.
Maamuzi yako, amua vyema.
Yes.
Maamuzi yako
Huwezi kuwa muombaji kama hujakuwa na imani.
matokeo, amua vyema.
Unaweza ukawa na maswali kwenye kichwa chako ya namna hii: imani ni nini?
Wewe amua vyema. Yesu, wewe
Ninaipataje? Haya ni maswali ambayo yamekuwa yakigonga vichwa vya watu wengi. Imani ni nini na ninaipataje? Moja, imani, kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unaamini vitu ambavyo ni ahadi ya Mungu au ni taraja la moyo wako. Unaamini kwamba iko saa, iko wakati ukiishi kumtegemea Mungu vitatokea.
Hiyo imani. Unaamini vile ambavyo havionekani kwa jinsi ya mwili, vinaonekana kwa jinsi ya roho.
Sisi kama wanadamu tunakukosea
Unaamini hivyo.
wengi, tuko kanisani maana tuko duniani, hatuna mwelekeo Bwana.
Lakini swali huenda unajiuliza jingine, naipataje hiyo imani? Kitabu cha
Tunaomba Bwana utusamehe, utusamehe tu Bwana, maana hatulijui tulitendalo.
Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Imani ni kuwa, nasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu.
Amua vyema wewe, kwenye maamuzi yako, amua vyema upate
Huwa mpenzi sana wa kujifunza neno la Mungu.
vile utakavyoamua ndiyo matokeo yako.
Bado tunarudishwa pale pale kwenye neno, kwa sababu kwenye neno la Mungu ndipo mahali panaotaga pana kitu kinaitwa imani. Yaani hiki kitu kinaitwa neno, maombi, imani. Hivi ni vitu huwa vina ushirikiano, vinafanya kazi kwa pamoja na kazi moja.
Yana matokeo.
Hivi vitu vitatu ni muhimu sana kwa Mkristo wote. Mtu yote asikudanganye kwenye hii dunia, asikudanganye kwenye hii dunia. Ukitaka kufanikiwa safari yako ya kiroho, unataka kuendelea, unataka kupiga hatua, unataka kusogea eneo lolote lile, vitu muhimu vya maana muhimu sana: moja, neno la Mungu; mbili, maombi; tatu, imani. Kama huna hivi vitu, utaendelea kuwa mteja wa wale watafuta pesa. Maana leo pameibuka na kundi la wahuni walioingia kwenye kazi ya Mungu kwa nia na madhumuni ya kutafuta pesa, kutafuta kula yao. Unaelewa? Na vitu hivi huwezi kufundishwa na kila mtu, kwa sababu wengi wameficha ukweli, hawataki kuambia watu wao ukweli, kwa sababu wanajua siku wewe ukiijua kweli yote utajua kujisimamia wewe. Ukipata matatizo utasimama kwenye misingi ya neno, utaomba mwenyewe, matatizo yataondoka. Hautaenda kwao tena wakakudai fedha. Naelewa, utaadimika, utaenda tu kwenye ibada kama ibada, lakini kwenye masuala ya mahitaji utashughulika mwenyewe. Hii ndio sababu imekuwa ikifanya watu wengi wanafichwa ukweli. Watu hawaambiwi ukweli, wanafichwa, wanapewa kipande kipande, kidogo kidogo. Lakini vitu muhimu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili uweze kufanikiwa maisha yako ya kiroho, vitu muhimu: namba moja, neno la Mungu; namba mbili,
Ni matokeo ya kesho.
maombi; namba tatu, imani.
Amua vema upate mema.
Hivi ni vitu muhimu sana. Ukiwa na vitu kama hivi, hutaangamia tena wala kuangamizwa tena, kwa sababu haujajua, kwa sababu haufahamu, kwa sababu hauelewi.
Ni matokeo ya kesho. Uachane na mambo mengine rafiki, uachane na mambo mengine mabaya mupenzi.
Vitu hivi vikikaa ndani yako, kwisha. Kuna levo ambazo adui shetani kukukaribia ni kazi.
Unatamani kuimba na kuenda mbali rafiki, sikia mambo hii nikwambie,
Kuna hatua ambazo ibilisi kukusogelea ni kazi. Kuna viwango ambavyo mapepo kukukaribia ni kazi.
mambo ya dunia, mambo ya mokato,
Kuna viwango ambavyo wachawi kukugusa ni kazi. Kuna viwango ambavyo washirikina wa namna yoyote kukukaribia wewe ni kazi.
unatamani mume mzuri na mke mzuri mwenzio, mambo madogo madogo makando, achana nayo.
Hivi tu vikishakaa ndani yako, vitatu tu, vitatu, zingatia, vitatu tu, vitatu tu, vitatu, na vikikaa ndani yako kisawasawa kabisa, hata dhambi haitawahi sikika, haitawahi kusikiwa ndani yako.
Unatamani huduma nzuri kama ya mtu fulani, mambo madogo madogo ya kando, unatamani kufanikiwa maishani,
Hata dhambi, uovu, tamaa, wizi, unyang'anyi hautawahi kusikiwa ndani yako, kwa sababu tumesikia neno la Mungu ni taa.
mambo madogo madogo ya kando, unatamani kupanda ndege na kwenda mbali, mambo madogo madogo wanasema
Mahali palipo na taa hapakaribiwagi na giza, giza halikaribiagi kwenye taa. Mahali palipo na taa, giza hukimbia.
unatamani mtu fulani, mambo madogo ya kumwonea wivu,
Hata dhambi, ukiwa mtu unayesoma neno, neno la Mungu liko ndani yako kwa wingi, neno la Mungu linaishi ndani yako kwa wingi, na pia unaomba.
unatamani nani kukuwa kama mtu fulani, mambo masengenyo, mambo madogo.
Hivi vyote ni nuru. Neno ni nuru, maombi ni nuru, imani ni nuru. Giza haliwezi kukaribia.
Sikia,
Roho ya uongo au ya utapeli au ya wizi au ya unyang'anyi au ya ulaghai haiwezi kukukaribia kabisa.
ni matokeo ya kesho. Amua vema upate mema.
Hivi vitu vitatu vikikaa ndani yako, wewe ni mshindi, wewe ni raia wa mbinguni, wewe ni shujaa wa imani.
Maamuzi yako ni matokeo ya kesho. Amua vema upate mema.
Ningependa nikupe hivi,
Maamuzi yako matokeo ya kesho.
alafu
Amua vema.
tuendelee wakati mwingine. Penda nikupe hivi,
Na ni maamuzi yako matokeo ya kesho.
alafu wakati mwingine tutaendelea. Lakini Mungu akubariki sana na kuombea neema ya kukua, neema ya kuongezeka, neema ya kustawi.
Amua vema upate mema. Maamuzi yako matokeo ya kesho.
Naam, akupe kila lililo hitaji ya moyo wako, akupe kila lililo haja ya moyo wako, akufanyie sawasawa na uhitaji wako in Jesus